Tupo hapa katika eneo hili la mradi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaendeleza mradi huu baada ya kufanya utafiti na kugundua rasilimali ya kutosha ya madini haya katika eneo hili. Pamoja na changamoto nyingi zinazotukabili, bado tunaendelea kuwepo katika maeneo haya na kuweka kituo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuja kuendeleza mradi huu. Katika eneo hili tumeweka makazi yetu na makazi yetu yako katika mahema ambayo yako hapa, tunalala humu kwa ajili ya kuendelea tu kufanya shughuli mbalimbali za kukagua maeneo yetu. Hatuwezi kuendeleza, hatujaanza kuendeleza mradi kwa sasa hivi. Mradi uko umbali wa kilomita 150 kutoka Songea, kilomita 70 takriban mpaka Namtumbo na kilomita 30 mpaka Likuyu na kilomita 52 mpaka kufikia hapa tulipo. Kuna changamoto nyingi za barabara pamoja na hivyo, hasa wakati wa masika, lakini tunajitahidi kuhakikisha barabara hizo zinaendelea kupitika katika misimu yote ya hali ya hewa. Tunaendelea kufanya kazi nyingine mbalimbali zinazohusiana na mradi ili kuweza kuendeleza katika siku za karibuni. Kampuni imefanya jitihada kubwa kuhakikisha kwamba uwezekano huo tunaupata ikiwezekana kuanzia mwaka huu. Pamoja na mambo mengine, tunahakikisha kwamba kwa sababu madini ya urani yanazalisha mionzi, ni madini ambayo yanatoa mionzi. Pamoja na kwamba hatujaanza uzalishaji, ni lazima tukague maeneo yetu na tuhakikishe kwamba mionzi iliyopo katika maeneo haya ni ile ambayo inaweza kukubalika katika viwango vya kitaifa na kimataifa. Kwa hakika, kwa sababu hatujaanza kuzalisha madini haya, hakuna hasa hatari yoyote ya mionzi, na viwango vya mionzi vilivyopo ni kawaida, ni sawa sana viwango vilivyoko katika maeneo mengine ambayo unavipata ikiwa utapima. Sisi tunaendelea kukagua katika maeneo yetu viwango vya mionzi katika maeneo haya na hakuna hatari yoyote kwa sasa hivi. Pale tutakapokuja kuendeleza mradi, unaweza kuwa kuna tofauti kidogo na ongezeko kidogo la mionzi, lakini halitofikia hata robo ya kiwango ambacho anaweza kuruhusiwa mfanyakazi anayefanya kazi katika sehemu ya mionzi kupata kwa mwaka. Ni ongezeko dogo sana tunalitegemea. Hata hivyo, udhibiti utakao kuwepo, tunategemea kubaki katika 1 ya 8 ya mionzi inayoruhusiwa kupata katika maeneo haya. Mradi uko umbali wa kilomita 150 kutoka Songea, kilomita 70 takriban mpaka Namtumbo na kilomita 30 mpaka Likuyu na kilomita 52 mpaka kufikia hapa tulipo. Kuna changamoto nyingi za barabara pamoja na hivyo, hasa wakati wa masika, lakini tunajitahidi kuhakikisha barabara hizo zinaendelea kupitika katika misimu yote ya hali ya hewa. Tunaendelea kufanya kazi nyingine mbalimbali zinazohusiana na mradi ili kuweza kuendeleza katika siku za karibuni. Kampuni imefanya jitihada kubwa kuhakikisha kwamba uwezekano huo tunaupata ikiwezekana kuanzia mwaka huu. Pamoja na mambo mengine, tunahakikisha kwamba kwa sababu madini ya urani yanazalisha mionzi, ni madini ambayo yanatoa mionzi. Pamoja na kwamba hatujaanza uzalishaji, ni lazima tukague maeneo yetu na tuhakikishe kwamba mionzi iliyopo katika maeneo haya ni ile ambayo inaweza kukubalika katika viwango vya kitaifa na kimataifa. Kwa hakika, kwa sababu hatujaanza kuzalisha madini haya, hakuna hasa hatari yoyote ya mionzi, na viwango vya mionzi vilivyopo ni kawaida, ni sawa sana viwango vilivyoko katika maeneo mengine ambayo unavipata ikiwa utapima. Sisi tunaendelea kukagua katika maeneo yetu viwango vya mionzi katika maeneo haya na hakuna hatari yoyote kwa sasa hivi. Pale tutakapokuja kuendeleza mradi, unaweza kuwa kuna tofauti kidogo na ongezeko kidogo la mionzi, lakini halitofikia hata robo ya kiwango ambacho anaweza kuruhusiwa mfanyakazi anayefanya kazi katika sehemu ya mionzi kupata kwa mwaka. Ni ongezeko dogo sana tunalitegemea. Hata hivyo, udhibiti utakao kuwepo, tunategemea kubaki katika 1 ya 8 ya mionzi inayoruhusiwa kupata katika maeneo haya. Maeneo yetu ya kazi yako mbali kidogo na hapa tunapoishi na yana changamoto nyingi kufikia, hasa katika kipindi hiki cha mvua. Tutajaribu kufika huko kujionea hali halisi ikiwa tutaweza kufika, kwa sababu njia zake ni za udongo na katika kipindi hiki cha mvua kuna changamoto nyingi.